Kasi sana. Wewe ukiitwa chawa unaweza ukakubali?
Chawa. Chawa sio tusi. Chawa ni mwana yani, au chawa wangu, chafu yangu. Mwana
Maharamia wameangukia pua, maharamia wameangukia pua.
mbili. Bwana zinapigwa ngumi, kama kupiga ngumi anapiga show. Mimi naona hiyo itakuwa safi, lakini sio kupigana risasi ile kwa ushamba.
Okay, bana Meshak.
Yeah.
Tunasikia Rayvanny ana bastola. Harmonize ana bastola, yani mguu wa kuku.
Yeah.
Mwisho wa siku wanaweza katupiana yani pap pap alafu tukawasahau. Wewe kwa upande wako hii tetesi umeisikia vipi?
Wale watu kama wale kuwa na vitu vile ni muhimu kwa sababu wana vitu vingi, wana mali. Unajua ukishakuwa na kiasi fulani cha hela lazima uwe nayo ile pale kujilinda. Alafu ukiangalia na wale ni famous. Lakini swala la kuhusiana wenyewe kwa wenyewe bastola, da, hiyo haitofikia Bongo. Si hatuna roho hiyo. Mimi naamini sasa wale love wale wote washakuwa familia moja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa haitofikia huko kupigana risasi bwana. Labda goma mbili, mimi naamini kitu kimoja kwa sababu wakitaka wapige hela kama vipi wataandaa tamasha la goma mbili. Bwana zinapigwa ngumi, kama kupiga ngumi anapiga show. Mimi naona hiyo itakuwa safi, lakini sio kupigana risasi ile kwa ushamba. Yaani wafanye bifu la hela yani. Kama hivyo waandae tamasha goma mbili yani.
Yaani ulingo pale mtu kati yani.
Goma mbili yani bwana Harmonize huku, Rayvanny huku zipigwe punch pale.
Wewe unahisi nani pale ataumizwa pale?
Yeah. Ngumi technique kwa sababu ngumi bwana huwezi kusema nani atapigwa, ngumi technique. Wapige waingie kweli, waingie mazoezini hata miezi, hata mwezi mmoja, hata miezi miwili, wajifue, goma mbili zipigwe. Ya, naamini Rayvanny mimi tabaki kwa bande huu. Naamini za Rayvanny mimi atababu atampiga tu Harmonize, Harmonize bado bwana.
Kweli?
Bado kolo yule bwana.
Kwenye swala la ushindani kwa mfano umesema mambo ya kupigana bastola nje huko ila Tanzania hamna. Vipi uchawi vipi na wenyewe hawapigani?
Swala la uchawi bwana, mimi naamini uchawi bwana, ujue unazungumzia uchawi kwenye swala la muziki labda. Sasa unamloga, unaloga wote washabiki au inakuwaje? Kwa sababu mimi bado sijaamini. Mimi naamini ukifanya kitu kizuri tu inakuwa. Harmonize si huyo bwana katoa ngoma kali ile pale na Awilolongomba. Imefika mjini. Mimi naamini ukifanya ngoma kali tu, sio Bongo sasa tunaga hizo mambo. Ukipiga ngoma kali tu hata kama kwa watu tutaongea hivi, lakini ukifika magetoni utasikiliza tu. Ya, kwenye simu yako utakao utasikiliza. Kwa sababu naamini kabisa hata wanajiita timu wa Konde Boy kwenye simu zao ngoma za kina Diamond zipo bwana. Yaani kwamba vitu vipo havijifichi yani. Yeah.
Okay, lakini kwa upande wako unasema kabisa kabisa yani uwezi ukabadilisha station ya Wasafi kutokana una mapenzi ya dhati na DiamondPlatnumz au WCB. Sasa vipi? Hauna nyimbo zozote za Konde Gang au msanii kama Hibla, kama tunamwona Angela, tunamwona Country Wiz. Hauna?
Sema ngoma zote nasema Country Boy kiukweli. Sijakipenda alivyoenda Konde Boy kwa sababu Country Boy alikuwa na gang lake yani tayari yani game na raia shamuelewa. Lakini kwa ndani chini ya mtu tena umeona kama sasa hivi Country Boy kumfanyisha Country Boy yule. Umeona sasa hivi Country Boy kwa kawaida kwa sababu yuko chini ya. Wewe pale hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Harmonize pale. Tabaki kwa vile vile. Lakini Country Boy alikuwa peke yake, alikuwa the best. Mimi naamini kabisa, lakini sasa hivi kwa kawaida yani kwa kifupi. Na kufikiria na swala la kusikiza ngoma za Harmonize. Mimi ngoma za Harmonize nasikiliza, sisi tunanunuaga CD za bukubuku hapo. Tunaziweka tunasikiliza hata kwenye simu tunazo. Lakini mimi naipenda ile radio kwa sababu mimi naamini habari zote za dunia nazipata hapo. Sababu sio ukiamka asubuhi tu kina Zembwela pale anakiamsha. Kufika na nini da magazeti pale, magazeti yao jinsi wanavyochambua na maudi ya kitenge, napenda kutoka pale nini na kuja habari za michezo pale.
Okay. Unazungumza kiundani zaidi kutokana na mapenzi ambayo unaonyesha, una show love kinoma noma. Okay, turudi kwenye huu ushindani wakati wa WCB na Konde Gang competition. Ili vuguvugu la mpaka watu kutaka kupigana kufanyaje? Wewe kwa mchango wako na unavyoona ili game ni sahihi kufanyika kwa hivi?
Game la Bongo linataka hivyo. Yaani game la Bongo linataka ushindani vile. Ndio muziki unakuwa. Kwa sisi tulivyozoea yani kwa ushabiki unakuta hata ukienda kwenye matamasha hii unaona kama kipindi kile kwa Fiesta ukienda sasa unajua sasa Mondi huku Alikiba huku, hata hivyo wasanii wote ikifika kipindi cha Mondi kama kawaida kipanda Mondi pale mashabiki watakuwa huko. Kipanda Alikiba mashabiki watakuwa huko. Tofauti na sasa hivi kwamba hataki watu wa tamasha hawawezi kuwapo wote.
Harmonize abaki kwa Harmonize, Alikiba atabaki huko kwa sababu yani hata tamasha, kwa sababu tamasha lote hawezi kuwa wasanii wote watatu wakawepo. Haitokuwepo hivyo kwa sababu Fiesta kama Fiesta, Diamond hawezi kwenda kupiga show, atapiga Alikiba, atapiga Harmonize. Wasafi Festival Harmonize hawezi kupiga show, wala Alikiba hawezi kupiga show, atapiga show wasanii wengine. Kutokana na jinsi wenyewe jinsi walivyojijengea.
Nguvu wakaperform kwenye jukwaa moja. Wewe unafikiri nani ambaye atatisha zaidi na nani ataondoka na kijiji chake?
Sio mchezo. Kwanza mimi hapo hapo kwanza ni right kama ningekuwa labda mimi ndo na doni na hela ile tamasha mimi ningeliandaa. Nahisi kwamba watu wangepiga sana hela, ila naamini kabisa katika hao watu watatu wangepiga show hata pale Taifa, Mondi atabaki kuwa Mondi alo. Uje Mondi da. Yaani Mondi hatari kwa sababu uje Mondi kina kingine kinasababisha hata kama umchukie kwamba ngoma zake zina, yani ngoma zake unaweza ukasikiliza au zikachezeka. Yaani najua sasa game hii kipindi cha watu kucheza anatoa ngoma watu wa kuchezeka. Mimi nawaambia kutoka tofauti na Alikiba, Alikiba ngoma zake nyingi za kusikiliza. Huwezi kwa ngoma zake, huwezi kubang ngoma za Alikiba. Alikiba ngoma zake nyingi za kusikiliza. Kwa hiyo naamini kabisa tamasha liandaliwe hapa Mkalinani, Harmonize, Alikiba na Diamond. Diamond atakuwa namba 1 kabisa, mimi na beti. Na Alikiba atakuwa namba 2. Harmonize hawezi kuwa namba 2 kwenye show ya hivi hivi macho to macho. Show hawezi kuwa.
Kwa hiyo Harmonize performance yake kwenye jukwaa aliko poa.
Hawezi, yani tunazungumzia unajua, yani kwa watu watatu hawa wakipiga show kwa pamoja. Diamond anachukua kijiji chake, Alikiba anachukua kijiji chake. Kwa sababu Harmonize anachukua mashabiki wa Alikiba bwana. Kwa hiyo swala la kuweka matamasha watu wote watatu, kiukweli watu wale wote watarudi kule kwa Alikiba wao. Kwa hiyo Harmonize bado kwenye
Okay, kwa unachozungumza ni kwamba sasa hivi Harmonize amechukua mashabiki wa Alikiba, yani na ndio maana Alikiba labda asikiki.
yeah.
Wewe unahisi ni hiyo sababu?
Hiyo sio sababu. Sababu hajatoa ngoma. Akitoa ngoma watu wanasikiliza kwa sababu uje hapa ni mtaani. Hudi kabisa. Kama unavyoona mpira Simba na Yanga na hata kwenye game la music mtaani kabisa hudi. Ipo hiyo kwamba yule Alikiba unaona tukibishana anaongeza Harmonize. Kwa sababu anajua sasa Alikiba ukibishana kwenye Alikiba kule utamdondosha, tunakuja kwa Harmonize. Mwana Harmonize katoa ngoma kali bwana, Diamond hivi. Haiwezi kuwa. Diamond atatoa ngoma, Harmonize atatoa ngoma, haiwezi kuwa. Yaani mtoto kwa zaidi ya baba, haiwezi kuwa. Yeah.
Okay, kama unavyosema kwamba uwezo kwa juu zaidi ya baba, lakini Harmonize amekuja kuvunja rekodi ya DiamondPlatnumz kwenye swala la audio ya Wa na audio ya Attitude, lakini pia video ya Attitude ilibaki kidogo tu Harmonize avunje rekodi ya Wa ile video ndani ya siku moja kufikisha 1 million, na ameweza kufanya hicho kitu, lakini ndani ya siku mbili kufikisha 4 millions, lakini DiamondPlatnumz ndani ya siku mbili alifikisha 5 millions. Kwa hiyo ilibaki ni kidogo tu avunje hiyo rekodi. Kwa upande wako, kama unavyosema kwamba Harmonize kabeba kijiji cha Alikiba, wewe unahisi ni sahihi kama Alikiba hajawahi kufikisha hii rekodi ambayo Harmonize ameifanya ndani ya hizi siku mbili?
Ndo narudi pale pale. Yaani utoaji wa ngoma wa Alikiba tofauti na Harmonize, tofauti na Diamond. Ushafahamu eh? Na ile Harmonize kile kitu alichokifanya ni kizuri, ngoma kali. Yaani kwamba unajua vitu vingine sio tunaongea tunabishana. Kitu kizuri semeni kitu kizuri. Kitu hivi semeni kitu hivi. Ya, na ukiangalia hapa sasa hivi Diamond hajatoa ngoma. Labda zingetolewa ngoma kwa pamoja kwa pamoja, pap huyu katoa huyu katoa, afu tukaona nani mkali hapo kweli. Lakini sasa hata swala la kuvunja rekodi hiyo ipo bwana. Mbona Ronaldo kavunja rekodi kibao? Wakina Raul walikuwa wakali zaidi ya Ronaldo. Wakina Dilima, lakini alipokuja yeye akavunja rekodi nyingi kwa revolution, yani kitu kipya kinapokuja kinapokuwa safi. Mimi napenda zile yani. Toa ngoma kali. Sote tunakaa kijiweni, oh mimi nanyonya sio nani nani, ngoma kali utoi, alafu nalalamika kwa wadau. Toa ngoma kali. Alafu uone kama hajafika. Harmonize ndio huyo tunazungumzia hapa. Ngoma yake imefikisha ile inavunja rekodi tu. Ya, kitu kizuri. Na mimi naamini kabisa hata Diamond anafurahia kwa sababu kuona mtoto wake akamtengeneza mwenyewe na anataka kuvunja rekodi zake. Ya, kitu kizuri yani.
Okay, kuna hili swala ambalo linakuja kwa kasi sana. Wewe ukiitwa chawa unaweza ukakubali?
Chawa. Chawa sio tusi. Chawa ni mwana yani, au chawa wangu, chafu yangu. Umeona haya maneno mtaani, chawa, chafu. Yaani yote wana ni wanangu yani chawa. Wangu chafu yangu yani. Chawa wangu yani mtu fulani ambaye anakubali sana da yule damu yangu. Yaani zote sawa ni damu yangu, chawa nani? Yote Kiswahili cha mtaani yani.
Wewe ni chawa wa nani?
Mimi siwezi kuwa chawa kwa sababu mtu chawa kwanza mpaka mtu akujue. Kwa hiyo siwezi kusema mimi chawa Diamond, Diamond mimi anijui. Siwezi hivyo. Chawa ni mtu ambaye anajuana. Yule chawa wangu, yule chafu yangu hivyo.
Okay, kwa hiyo ni shabiki tu.
Na mimi shabiki tu.
Okay, ili swala la uchawa kwamba mtu anakuwa chawa mtu fulani ili apate mafanikio fulani, ili apate pesa labda. Wanatumia huo uchawa kwa malengo yao binafsi. Kwa upande wako wewe unavyoona, ni jambo sahihi sana kuwa na wasanii hawa sasa hivi kuwa na machawa chawa ambao wana support imradi tu wapate pesa?
Huwezi kukimbia machawa. Yaani huwezi kukimbia. Kwa sababu yani kutokana na sasa hivi maisha yamebadilika. Mtu akisha yani kwamba mtu akishafanya hivyo akishakuwa na akaunti yake chawa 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 chawa.
Tekniki nyingi.
Kwani kwa kina Juma Lokole si hawa hapa sasa hivi naona wamepata kazi sasa hivi. Hao kina Baba Levo si ndio mpaka sasa hivi wamepata kazi nao. Huo chawa chawa, ila tegemea unafanya vile kwa malengo gani au kwa madhumuni gani. Kwa mtu anafanya vitu vizuri ukaona unamuongelea vitu vizuri tu na anafanya vitu vizuri, au anafanya vitu bana na ukaona ongea. Yeye hata yeye mwenyewe atarudi nyuma, huyu jamaa mbona vitu anavyoongea mbona kama kweli. Huyu jamaa mbona vitu anavyoongea kama hivi, ngoja nijirekebishe. Kwa hiyo pale pale naye anaanza kukutambua wewe nani, mwisho wa siku Juma Lokole huyo hapo sasa hivi. Chawa kweli kweli, lakini sasa hivi sio kapata kazi. Watu wakajulikana hivyo, umbea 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 kapata kazi. Kwa hiyo mimi naona riziki tu hizi. Sometimes riziki ya mtu inapita kwa mtu kwa mtu. Kwa hiyo uchawa, uchawa ni safi tu uchawa. Huwezi kukimbia mchawa kwa sababu wewe mwanao eti ana hela huwezi kuwa chawa naye. Sasa nafikiri inakuwaje? Mwana akapata hela, mimi nitakuwa chawa wangu, maisha yaendelee kwa sababu hapa na pale atanipush. Yeah.
Okay, kuna tetesi ambazo Instagram ambazo mtandaoni zinasambaa. Kuna watu kama watatu hivi ambao tunajua kama ndo machawa, ni ambao tunajua machawa kindakindaki, anakimng'ang'ania mtu anamng'ang'ania. Unahisi ni yupi ambaye chawa sahihi kwa mtu ambaye anamshabikia?
Baba Levo. Baba Levo. Ah, Baba Levo na the best kwa sababu Baba Levo ujue kitambo toka hivyo wanaume halisi kule kwa mtu wa vurugu vurugu. Ukienda ukiangalia hata kwenye hata ukiangalia hata YouTube zile zamani akipanda basi lao kwenda kupiga show. Yaani hata kama hana ngoma kali, lakini hata ngoma mpya hajatoa, lakini hata atakawepo kwenye gari kwa sababu ni mtu fulani ambaye analaza comedy yani kwa chawa wa Diamond, Diamond namba 1 bwana, Diamond boss. Kwa kila mtu atabaki kwa atatamani kwa chawa Diamond bwana. Yeah.
Kwa hiyo unahisi hawa wote wanaongeongea porojo imradi tu wawe karibu na DiamondPlatnumz?
Yeah, hata wewe Dr. Kumbuka Diamond akamwambia njoo kuna kazi hapa akatai. Yeah. Hata Diamond, hata wewe Dr. Kumbuka akisema bwana kuna kazi hapa. Apingi ama ataacha ataenda.